Ya maendeleo inaonekana, lakini kuna watu wanajifanya hawaoni maendeleo. Mamiradi yaliyoelezwa, uwanja wa ndege, maji, soko, stendi, kila kitu kinaonekana. Tunawaomba ikifika Novemba, uchaguzi wa serikali za mitaa, kura zote pelekeni kwa wagombea wa Chama cha Mapinduzi, na tukiwashinda kwa kishindo, tutapeleka salamu kwamba mwakani tutashinda uchaguzi, madiwani wao wa CCM, wabunge wao wa CCM, na ile nafasi kubwa kabisa Rais Samia Suluhu Hassan. Hilo la kwanza. Sisi chama chetu kina wajibu wa wananchi. Arusha imetulia. Arusha sio ya zamani ya watu kuandamanishwa mara huku mara hiku. Arusha watalii wameongezeka, maendeleo yanaonekana. Msirudi nyuma, tuanzie hapa, tusonge mbele na Chama cha Mapinduzi. Haya maandamano yaliyofanyika yamewasaidia kitu chochote? Wamewasaidia kubadilisha maisha? Kwanza ukiandamana unatumia muda mbaya, ni uzurulaji kama uzurulaji mwingine. Leo nimesikiliza klipu ya mchungaji Msigwa, amesema na nukuu, najitokeza hadharani kuwaeleza Watanzania na wanachadema, sisi muda wote tumehoji tume ya uchaguzi, kumbe sisi ni waongo, hata sisi wenyewe hatufuati taratibu za uchaguzi. Mimi nimeonewa, nimeibiwa kura. Sasa na mimi namwambia Msigwa, pole sana mchungaji, njoo Chama cha Mapinduzi ambako kuna demokrasia tele, kuna uwazi. Umeonewa, pole sana mchungaji Msigwa, hicho chama hakikufai tena, njoo Chama cha Mapinduzi. Amesema kwamba huwa tunawadanganya tu watu kuhusu katiba, kuhusu tume ya uchaguzi, kumbe chama chetu hakifuati hata sheria za uchaguzi za chama chake. CCM oye! Kwa hiyo mnaweza mkaona wenzetu sasa wana mgogoro mkubwa, hakukukaliki. Mnawasikia wanaleta ubaguzi, ni stress. Kuna mgawanyiko mkubwa ndani ya Chadema, na sisi Chama cha Mapinduzi tunaamini kwamba adui yako mwombee njaa. Kwa jirani kuna waka moto, hakuna haja ya kupeleka maji. Sisi tungependa kuwa na vyama vya upinzani vyenye nguvu, lakini katika hili tunaiona fursa ya Chama cha Mapinduzi kushinda uchaguzi wa serikali za mitaa na kushinda uchaguzi mkuu unaokuja.
Tunalalamikia serikali ya Chama cha Mapinduzi kwamba wasimamizi wa uchaguzi huwa hawatendi haki. Chadema tulitakiwa tuwe mfano wa kuigwa kwamba chaguzi zetu wanaosimamia wanatenda haki. Sasa kama mimi mjumbe wa kamati kuu natoa malalamiko haya alafu hayasikilizwi tena ndani ya chama cha Chadema chenye kutenda haki, nani atasikilizwa katikati yetu? Kwa hiyo watu watatu hawakuruhusiwa kupiga kura. Lakini kama vile haitoshi, wale walioleta fujo wakati wa mchakato unapotaka kuanza wa kupiga kura, wanadai watu wengine hawajaingia ukumbini, walianza kuleta fujo tena mbele ya msimamizi Benson Kigaila. Wakawa wanaleta fujo, wanatukana. Msimamizi wa uchaguzi Benson Kigaila hakuchukua hatua yoyote, kama vile ambavyo hakuchukua hatua yoyote kule Mbeya, kule Njombe wale waliofanya fujo. Hali ile inaleta mashaka, Ina harufu ya uvundo wa ukiukwaji mkubwa wa haki ndani ya chama chetu, ambapo chama chetu kinapaswa kiwe mstari wa mbele kuisema demokrasia na kuionyesha. Kumbuka hapo nyuma nimesema haya malalamiko sijaanza leo baada ya uchaguzi, nimelalamika ndani ya vikao vya kamati kuu.
KM Online TV.